Sawa, jibu.
Ilivyokuwa, yeye aliweka WhatsApp status.
Kwanza ongera. Yaani ni wanawake wachache, mimi hapa sasa ningeshaongea.
Yeye aliweka WhatsApp status. Kabla ya kuposti vile kuna vitu vingine aliposti. Alafu mimi nikawa natumiwa vitu ambavyo hakuwa na post.
Mm.
Ndio maana mwanzo nilivyosema kwamba huenda ikawa kuna watu wanamshawishi kufanya vitu ambavyo anavyojisikia kufanya au ni akili yake mwenyewe. Sio shida zangu kujua. Alivyopost mimi nikapewa taarifa, nikatumiwa. Na mimi nilikazichukua nikapost Snapchat yangu kama zilivyokuwepo. Kisha nikamrekebisha. Nikamwambia kabla ya kuja naomba ufanye hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa sababu alianza kuandika vijembe kabla ya kuanza kusema kwamba anakuja. Yaani pale ndio akawa anaelezea anakujaje kujaje kwenye shughuli yangu.
Mm.
Azifu anakuja. Kwanza aliandika siwezi kuja na maboloka Azifu mtoto wangu. Mimi niliposti, mimi mtoto aliletewa ni white gold zile. Yes, aliletewa white gold chains, eleni pamoja na nini ya mkononi. Unaona? Yeye akaandika my wee Trina, mimi siwezi kupeleka maboloka mabati. Mimi nitapeleka OG sio nini na nini. Alafu akaichukua kadi ya mtoto wangu akapost, akaweka, then akasema vile mama mkubwa nitakavyokuwa na kwenda sio kufanya fanya nini. Hapo kumbuka nyuma yake kabla mimi sijajifungua aliandika kwamba kuwa kuwa sio lazima kuzaa, sijui kuna mama wa kambo, sijui kuna mama mdogo, kuna sijui nini, sijui kuna nini, kuna nini, kuna nini.
Mimi nitalea mama, ya nakumbuka.
Sio mbaya kwa yeye, aliandika yeye hivi.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo sasa ilivyokuja alivyoandika vile, oh, kwamba mimi mtoto wangu kapewa boroka bla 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 hivyo. Unanielewa sijui? Na mimi nika take ile action.
Mm.
Na nikaandika vile, sikuitaka kuipeleka Instagram. Na mimi nikaweka kwa upande wangu wa Snapchat. Kwa hiyo ilivyokuja ilichukuliwa kule kutoka Snapchat ikaletwa.
Instagram.
Yes.
No.
Kwa hiyo ndio ikawa imeishia hivyo.
Okay.
Mume wangu akaniambia naomba hivi vitu visiendelee, viishie hapa.
Ikaishia hivyo.
Sitaki uandike nini, uandike nini, uandike nini, sitaki uandike chochote. Nikamwambia sawa, wala sitaki nikusikie unaongelea chochote. Nikamwambia sawa mume wangu.
Labda tukikupa nafasi ya kuongea na Sabra kama mke mwenzio ambaye kuna vitu vinaendelea mitandaoni, wewe vinakukera, pia vinamfanya Isiaka pia. Sawa, ni mwanaume anaweza akasema wake zangu wanagombana, anaweza asiseme kitu, wewe ukasema mume wangu haongei, lakini vinamconfuse ndani kwa ndani.
Unajua Isiaka mpole.
Lakini wewe kitu gani ambacho ukipata nafasi ya kumwambia Sabrina na ukimpigia Sabrina naye apendi nini kutoka kwake Darleen?
Mi siwezi kusema kwamba nikipata nafasi nimwambie kwa sababu mi simjui. Ni mtu
Wewe kuona naye?
Hapa labda nisaidie tu.
ambaye hayupo katika maisha yangu. Mi nitaongea na mume wangu.
Nakuja pale pale.
Mi nitamwambia mume wangu nimekwazika hiki na hiki na hiki, mimi sipendi, ongea na mtu wako. Ndio huwaga mara nyingi namwambia.
Nakuja pale pale. Nafasi ya Darleen ni kwa Isihaka na nafasi ya Sabra kwa Isihaka. Wao wanatakiwa wadili na mimi. Sabra adili na mimi na mwana hawa adili na mimi.
Na sio kwenye mitandao.
Sio kwenye mtandao. Na maana anything happen, na maana wadili na mimi tu.
Sawa sawa.
Yaani sio wao itokee hivi. Mimi hata mara kwanza nilivyoiona ni kama ikatokea wivu, ikatokea nini, nikamwambia no, end of the day inakuwa sio nzuri kwa sababu wanatengeneza mazingira mabaya, lakini dilini na mimi tu. Yaani wewe Sabra pati yako ni Isihaka tu kama mwanzo. Wewe mwana hawa pati yako ni Isihaka tu kama itavyoendelea. Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo kusema sijui kupigana simu, sijui kusalimiana, haiko, hiyo sio nafasi yao. Nafasi yao ni mimi kwangu.
Kuliendelea na swala la kutolewa sio kwenye nyumba, mmeshindwa kulipa kodi, kitu ambacho una maduka, una magari, una vitu ambavyo vinakuingizia hela, lakini uko kwenye mitandao vikatembea sana kuhusiana kwamba ameshindwa kulipa kodi, sijui ametolewa kwenye nani, ile ina ukweli gani au nyinyi mliichukuliaje pia?
Ana nyumba yake.
Kwa sababu hivi vitu vingine napo ukinyamaza sana, binadamu wanachukulia vile ambavyo wao wanavijua.
Wanavyojua.
Labda nyinyi wenyewe mko hapa, kiukweli ilikuwaje?
Kwenye nyumba kuna mikataba. Mkataba ukiisha mtu unaondoka. Ndio ilivyotokea. Mkataba uliisha, ikatokea misunderstanding tu, lakini end of the day tukaondoka kwa sababu mtu ile nyumba ni ya kwake. Akikwambia ondoka au anataka hela, kama hauna hela inabidi uondoke. Akikwambia ondoka, kama hataki uendelee na mkataba wake inabidi uondoke. Yani end of the day lazima utaondoka.
Ondoke.
Ndio kilichofanyika. Mkataba uliisha, kuondoka, tukaondoka. Sasa hivi tumehamia kwa nyumba nyingine. Maisha mengine yanaendelea tu kama kawaida.
Na mwenye nyumba alikuwa Anatengeneza vita baina yetu.
Ambayo ni nyumba yako.
Unajua sisi sasa hivi wasanii ndio tumechukuliwa kama ni watu ambao wanyama duniani, hususan Tanzania. Hatupewi heshima. Seriously iko hivyo. Unaweza ukaenda hata mahali ukakutana na mtu akakukanyaga makusudi akaanza kukuchamba na ukaonekana wewe kwa sababu ni msanii ndio una makosa.
Mkorofi.
Unanielewa? Ilivyokuwa sisi baada kwanza kabla ya mkataba kukaribia kuisha, lakini ndio ulikuwa katika mwezi huo wa 10. Unaona? Alikuwa anatupigia simu kutuambia vipi tunaomba muame. Unanielewa? Huku tuko ndani ya nyumba wanakuja madalali na watu ndani. Mimi nikanamwambia mume wangu, mbona wanakuja watu kuangalia nyumba na madalali na sisi bado hatuja niniliu.
Alafu kuna huo mtindo kweli unaletewa madalali ndani.
Mume wangu akampigia simu yule lasi akaongea naye, akamwambia sasa sikiza nikwambie, sisi tutahamia kwa sababu mwanzo tulivyoenda tukataka kulipa mwaka huo miaka miwili.
Mmoja.
Wakakataa, si ndio mume wangu? Walikataa. Walivyokataa wakasema tulipe mwaka
Mwaka mmoja.
Mwaka mmoja.
mmoja. Unanielewa? Mlipe kwanza mwaka mmoja tuone itakuwaje. Na walitupa nyumba kama nyumba, hakuna marekebisho yoyote Dida.
Rangi wala nini, hakuna chochote.
Hakuna rangi, hakuna nini, tulikuta kuko vagrant, yani tulikuta picha za zamani na sasa hivi zote tunazo. Unanielewa sijui? Kwa hiyo ilivyokwenda tulivyolipa kodi kukawa kuna hela nyingine ambao wanakuwa wanasemaga discount kwamba mtu ukihama ukiharibu nyumba yako ndio inakuja na rekebisho.
Inakuja na kata.
Yes.
Deposit.
Kwa hiyo kitu kilichokuja kutokea, yule dada akaja akaongea vitu vingi sana sana sana. Namshukuru Mungu mimi najuaga kuishi na watu vizuri. Hizo ya ile nyumba.
Jirani.
Jirani.
Jirani huyo?
Sasa wanamjua vagavaga
Wanamjua
Yes.
lake.
Tukaelezwa. Wakati naambiwa na huyo jirani, nilikuwa nimekaa chini huku kuna ninili yule wanahitaji Dawasco, watu wa maji. Yule mtu wa maji akasema, hey, kwanza mimi mwenyewe nimeshangaa, unaisha mwaka huu bado nakuona mpangaji wewe tu uko kwenye nyumba hii.
Kudadadeki.
Unanielewa sijui?
Kuna nyumba bwana wewe acha tu.
Kwa nyumba unapewa faili tu.
Kuna vitu kwenye nyumba. Sasa vile nilivyoambiwa ndo nikaanza sasa kupata picha na uoga. Kuna vitu nilikuwa naviona kwenye nyumba na nikimwambia mume wangu ananiambia si karibu na bahari.
Na vitu vya kishirikina.
Unanielewa? Yes.
Silki.
Ananiambia tupo karibu na nini? Na bahari.
Na bahari.
Unanielewa sijui? Lakini nilivyokuwa naye na mimi kweli sikuwaigi kufikiri najua hivyo kwa sababu nilikuwa na swali sana sana sana. Kwa hiyo mwisho wa siku kukaa kuna majirani wa upande mwingine wa pili. Alivyo kabla ya ile kutuma kuongea na mume wangu na yule mwenye nyumba kwamba tusubiri tuna mke wangu akishajifungua kuna 40, kwa sababu bado wiki no ilikuwa bado haijafika kabisa kodi.
Bado iko.
Ilikuwa bado kodi, mwezi ujao ndo kodi inakuja. Kwa hiyo sasa mimi hapa katikati ndo nikaja nikajifungua. Kwa hiyo akaongea naye akamwambia kabla ya tukimaliza 40 tunataka kulipa tena miaka hiyo
Miwili.
Miwili.
miwili. Kwa hiyo tujipange tuwapeni yote kwa pamoja. Alianza kutuma message, anaongea ovyo. Kwanza nyinyi nyumba yangu mmeiharibu, mmebandika bandika mapicha, mmetoboa toboa nyumba yangu. Zote voice note mume wangu anazo.
Yaani unajua kwa kweli wenye nyumba baadhi yenu.
Nyumba za
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeepukana na hilo kwa sababu hata mimi nilivyokuwa nimepanga kipindi hicho, yani unakuja kugongewa unaambiwa wewe umesema unahama wiki ijayo.
Kwa kweli.
Kuna mtu anataka kuingia hadi chumbani, anataka kuingia
Vipi?
Anakagua.
Wanaingia ni
aone nyumba.
Juma,
Ah?
kweli, kweli, yes.
Yani kwa kweli ilinifanya nilishikwa na hasira, ndio maana nikahamia kwangu kuna deki zao.
yani ukisema leo unataka uame au umekubaliana bwana nakaribia nitahama, unaletewa mpaka chumbani, mtu anakuja kuangalia anaonyesha.
Sasa sisi tulikuwa hatujakubaliana naye kwamba tuame, lakini watu walikuwa wanakuja kuja kuangalia nyumba, nao wanaishi South Africa.
Yeye anaonyesha.
Hebu niambie wanaingia mpaka
Huyo bwana
Unanielewa?
chumbani.
Wanaingia mpaka vyumbani na uwezi amini nilikuwa na waruhusu na mtoto wangu na waruhusu wanaenda wanaangalia.
huyo kuna vitu aliviona.
Tena mimi mwenyewe ndo nawatembeza.
Darleen mwenyewe ni kigogo.
Umeelewa? Kwa hiyo yakaenda maneno maneno, akaja yule dada akaanza kutukana mavitu vitu mengi.
Kigogo.
Umeona imefika kipindi akamtumiaga message ya Aristote.
Za vikali.
Aristote
Kuomba hiyo nyumba usiendelee kufanya nini?
Kukaa.
kukaa manake ngoja nikwambie kitu, labda niseme tu wenye nyumba zenu popote pale
Kukaa ama ondoka.
Wenye nyumba.
mlipo, ukishakuwa star unakaa nyumba ya
Shida.
Ya kupanga.
kupanga, alafu ukute mama mwenye nyumba ana mdomo
Mtihani.
No.
ya ise ni mtihani sana. Yaani unaweza ukajisa fulani anilipi yule, alipi dawasi alipi, unaenda
Tena uishi nyumba moja na mwenye nyumba.
Yes.
kwa sababu wewe ni star. Kwa kweli Mwenyezi Mungu
Ni mbaya sana.
Mwingine anataka tu aje agonge amuone Queen Darleen basi.
awajalie muepukane na hilo pia.
Unaona? Kwa hiyo
Amuone tu.
Amuone.
baada ya hapo ilivyotokea hapo, ngoja nifanye kiufupi zaidi. Baada ilivyotokea hapo nikamwambia sawa, nikaongea na Aristote nikamwambia sawa. Baada ya siku mbili tukaanza kuona mitandaoni.
No.
Wanadaiwa kodi miezi 6, wameng'ang'ania nyumba, hawataki kuondoka mpaka wafanye sherehe, sio nini na nini na nini. Baada hapo mimi kweli sherehe ikaenda vizuri, tumemaliza sherehe yetu, wameacha matakataka sio kwenye nyumba, wamefanya. Mimi baada ya siku 3 kwenye shughuli mimi nikabidi niondoke, nikamwambia mume wangu hapa itabidi tuame.
Nyumba nataka kiki hiyo.
Huku tunaendelea kutafuta nyumba. Kuendelea kutafuta nyumba, mume wangu akamwambia tukae tulipia hapa, nikamwambia mimi hapana, hapa sitafanya nini? Sitaweza kukaa kwa sababu huyu mtu amenikwaza. Na hata nyumbani kwake tayari nimeshapata uoga kwa zile story nilizozisikia, siwezi kuendelea kufanya nini? Kukaa mimi sasa hivi nina mtoto mdogo.
Na nyumba nyingine bwana.
Ikabidi mimi nibebe vitu kwa hasira niondoke nyumbani, hata mume wangu alikuwa ajue. Siku ambayo nilohama, nilirudi nyumbani Sinza.
Ulielekea wapi? Sinza eh?
Yes. Nikavichukua vitu vyote nikavipeleka wapi? Sinza. Mume wangu anarudi nyumbani anakuta mimi kila kitu nishafanya nini?
Mmebeba.
Nimeshahamisha. Kwa nini mimi niko Sinza, yeye akaenda zake wapi? Akaenda zake Mbezi kwake.
Kwake.
Unanielewa sijui?
Ndio.
Kwa hiyo nikampigia simu mdogo wake yule dada ambaye alikuwa anasumbua. Bwana, tayari mimi nimeshama leo tarehe 30 mwezi wa 10. Nimeshama. Unaongea na nani? Mimi sikujui. Tafuta mtu mwingine. Umekosea namba. Sio nini na nini na nini na nini. Hivyo. Hapo kabla siku 3 nyuma alikuja mwanasheria akatuletea barua. Kwa hiyo katika kuhamisha ile barua nikaa nimefunganya funganya.
Kwenye mizigo.
Kwa hiyo baada ya muda siku napanga panga ndio nikaja nikaikuta ile barua.
Ukaikuta
Na kuja kuikuta barua ni mwezi wa 11 tarehe 7. Nikampigia simu yule mwanasheria. Akaniambia kwa kuwa umeniambia leo, basi leo ndo najua umenikabidhi nyumba. Kwa hiyo inabidi mwezi huu mmoja mlipie.
bana hiyo nyumba hiyo.
Hizi nyumba zina matatizo. Sio
Unanielewa?
Alafu ziko nyingi.
hiyo tu.
Nyingine Mwanaidi
Yaani sio nyumba hiyo tu, ni nyumba nyingi.